Okay, what's up, mambo vipi? What's up? Welcome back to my YouTube channel. They call me Talent, all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Leo niko hapa kwa ajili ya kutibu ule ugonjwa wa kutoa nyimbo ya mastering ambayo haipo katika viwango vile ambavyo vinatakiwa, okay? So, ni nini ambacho tunakifanya mpaka tunapata ile mastering yenye quality? Don't go anywhere. We are back after few minutes. Okay, so ni nini sasa ambacho tunakifanya mpaka kuhakikisha kwamba tunapata ile production ambayo ina make sense, production ambayo inaweza kukupa matokeo mazuri kabisa ya kupata ile kazi yenye quality na vile viwango ambavyo vinatakiwa. So kuna program inaitwa AB. So acha tuiangalie, then baada ya hapo tutakwenda kuiangalia ni namna gani ambavyo tunaweza kwenda kuitumia kwa ajili ya kutupa yale matokeo mazuri kabisa kabisa kabisa. So hii ni plugin ambayo inaweza kutuchambulia ule mziki wako jinsi ambavyo ulitoka, jinsi ambavyo umepelea katika viwango vya aina fulani, na inatusaidia pia kufanya zile reference katika track za wasanii wakubwa. So nini ambacho unaweza kukifanya katika hii hapa? Tafuta nyimbo ile ambayo unaamini. Kwa mfano mimi napendaga nyimbo za Wasafi kama Diamond, Asake, nyimbo za Ulaya zile ndio ambazo zinaweza zikakupa reference nzuri, lakini mimi sitatumia hizo hapa katika kukuelekezea kwa sababu naweza nikapata copyright na ikaniletea shida katika akaunti yangu. Kwa hiyo nitatumia nyimbo zangu mimi mwenyewe ili kusudi uweze kunielewa kitu gani ambacho ninamaanisha. So utakachokifanya, utatafuta nyimbo labda huyo msanii ambaye wewe unaamini ni mkali, chukua utaitupia hapa. Umeona, unaibana moja kwa moja, unaleta kwa chumba cha kwanza, unaweka hapo. Then unachukua nyimbo ya pili sasa ambayo ya kwako, ambayo sasa umemix, unaileta hapa katika chumba vinavyofuata. Umeona hivi ni vyumba vyote ambavyo unaweza ukawekea nyimbo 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 nyimbo. So utakachokifanya, tutafanya AB, yani reference kati ya wimbo wako na wimbo ambao unataka kuangalia kukusaidia kujua kama umefikia vile viwango ambavyo unataka. So utakuja hapa, kuna vipengele vingi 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 vingi, lakini utakuja hapa katika kipengele cha loudness, sawa? Na then baada hapo, hasa hapo unaweza pia ukachagua zile programs ambazo unataka kupata vile viwango sahihi, kwa mfano YouTube, Spotify, iTunes Radio, Dynamic Master na vitu kama hivyo hapo. So utakuja hapa katika Spotify, ambayo hii ndio the best kwa sababu hii ina complication nyingi sana. Ukiweza kufaulu hapa basi vitu ni bigi. Ukishaweka hapo utaplay hiyo nyimbo ya msanii ambayo wewe unaamini haina kipengele chochote. So let's play. Okay, let's play like this one, okay.
Never see, never see, yeah, yeah, yeah. Only you they make me feel what I feel. I feel so right. I swear you the one, you got my feelings when you hold me tight.
So kwa wakati una play hapo, hapa kuna sehemu nyingi nyingi, stereo image, unaweza ukaangalia ile stereo ya muziki wako kama hivyo.
I promise I go never make you cry. For your matter I go fight you.
Yes, unaweza kaja hapo kwenye dynamic ukaangalia dynamic ya muziki wako. Yes.
Die. You are the queen, let me give you crown. Now you're skinny baby, sweetie brown. You are the reason why I switch off my phone.
Okay, so lakini point ya msingi njoo hapa katika loudness, then baada hapo angalia vitu, angalia kitu kimoja tu cha msingi, vitu vingine vitakuchanganya. Angalia tu hii loops, je, inagonga kwenye ngapi?
My baby boo, my baby boo. I don't wanna anybody call me when I'm with you. Girl, I like the way you do me, that is slow, slow. You never rush it.
So hiyo nyimbo yako ambayo utakuwa unafanyia reference ya msanii, sawa, ambao una hakika mixing yake imenyoka, angalia kwenye hizi point
I swear
hapo kwenye hii loops hapa, hizi namba zitasoma ngapi hapa. So hizo namba zikishasoma hizo, hakikisha nayo unapokuwa unafanya mastering hizo namba pia zinakwenda kusoma hivyo hivyo. Yani hakikisha una boost wimbo wako kulingana na hizo namba za msanii ambao umeona kwako wewe ni sawa. Sasa hapa tunakuwa tunafanya ndio tunafanya hivi.
Never die, give you more.
You see?
Oh, more, my you my crush girl. Baby, come to my bedroom.
Toka long tumewakamata.
Bedroom. I wanna show you.
Kama kaa tunalisakata pisikali zimejaa.
Kwa hiyo unakuwa unagusa hii, unagusa hii, unagusa hii, unagusa hii, unagusa ile ya kwako, unagusa hiyo nyimbo ambayo unafanya reference, unagusa ya kwako, na kwa hiyo unakuwa ni rahisi, unajua hapa ni fair. Unaangalia hizi peaks humu jinsi ambavyo zinaenda, ile zile namba zinagonga ngapi, ya kwako inagonga ngapi, unakuwa unajua wewe mwenyewe bila kuanza kumtafuta mtu kwamba bana hapa ilikuwaje, hapa ilikuwaje, hapa ilikuwaje, hapa ilikuwaje. Kwa inakuwa no time to waste. So hii program inaweza kukusumbua kuipata. Sasa mimi nipo katika msimu wa offer, make sure unawasiliana na Talent ili kusudi uweze kupata hii plugin kwa bei ya offer kabisa. Yani ni hakuna bei, yani ni kwa sababu tuko mwisho wa mwaka, so tunapeana vitu for free, ni wewe kuchangia tu bando then uipate hii program ukae nayo, kwa sababu itakuongoza katika masuala mazima ya wewe namna gani ambavyo unaweza kufanya master. Lakini kitu kingine kizuri katika hii program ni kwamba unaweza ukapima base yako high mid jinsi ambavyo zinakuwa zinatoka like this. So unaweza ukawa unaangalia base jinsi ambavyo ina bounce inatoka na ile base ambayo ya hiyo nyimbo ambayo unakuwa unafanya reference, ukajua kabisa mimi nimefeli wapi na wapi nimepatia. Umeona?
Baby, come to my bedroom.
So unaweza kawa unasikiliza hiyo media ya hiyo nyimbo imetokaje, kwa sababu always professionals wapo, lazima ujifunze kutoka kwao. So wewe unaendaenda, kuna mtu wewe una boost tu kwa kusikiliza masikio yako. Nani kasema? Angalia professional engineers waliofanya kazi zao, at least uweze kufikia kwenye vile viwango hata kwa 50%, unaweza kawa kazi yako ikawa iko better na unaweza kupeleka popote pale. So hii ndio kazi ya A&B ambayo nimekuletea siku ya leo. So make sure baada ya hii video ni text chapo WhatsApp ili kusudi uweze kuipata hii program na ukai-apply katika project zako zote ambazo utazitumia. Unangoja nini sasa ndugu yangu? Mimi naitwa Talent. Shout out sana kwa ambao umenifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante sana, Mungu akubariki. Na wewe kama ni subscribe mpya, welcome to my family. We are join here. Umejoin here lakini utapata madini mengi ya kutosha sana. Mimi nikutakia kazi njema na mafanikio mema. Tuonane tena katika masomo yanayofuata.